Jamani, limetokea jambo maeneo ya Yombo mwisho wa lami, Buza mwisho wa lami, ambapo inasemekana kwamba eti kuna mama alikuwa anamwaga haja ndogo, kwenye kibanda cha mtu cha biashara, ambacho hicho kibanda mwenyewe alikuwa anafanya kazi ya kusukia wateja wake, anasuka. Lakini anadai kama miezi mitatu nyuma iliyopita anashindwa kabisa kukaa kwa amani na wateja wake eneo lake hilo la biashara kutokana na harufu ya haja ndogo. Mara ya kwanza walijua labda pengine kuna watu ambao huwa wanajisaidia pale kwenye kile kibanda, lakini baadaye wakaja kugundua kwamba ile haja ndogo hapana, sio ya mtu kujisaidia, ni haja ndogo ambayo ilikuwa inamwagwa kwa sababu ilikuwa inakutwa ni nyingi sana, yani eneo lina haja ndogo nyingi. Kwa hiyo wenyewe wakafanya research zao hapo kutaka kujua kwamba nani ambaye anajisaidia haja ndogo kwenye kile kibanda cha biashara cha kusukia wateja. Ndo wakaja leo wakamshika mama wa nyumba ya jirani ambaye iko karibu na hicho kibanda. Sasa baba huyu hapa anaelezea jinsi alivyomkamata huyo mama akiwa anamwaga haja ndogo kwenye hicho kibanda.
Hili ni tukio la muda mrefu, yapata karibu wiki na karibu mwezi mzima, na watu majirani wengi wanalalamika kwa ajili hatukujua kama ni nani anayemwaga au anayekojoa. Tukajua kwamba ni vibaka hawa na nini. Sasa tukasema kwamba ili tupate ukweli lazima tuanze patrol. Kwa hiyo huyu mhusika akamchukua kijana mmoja anaitwa nani, kamanda, akawa anazunguka hapa doria. Sasa juzi wakati mimi nimerudi kutoka safari, ikabidi nije niongeze nguvu. Kwa hiyo leo nimeamka hapa kama kwenye saa, nimejimu kama kwenye saa 11 hivi, nikaja nikabana mahali ili nione kwamba ni nani, kama ni hao vibaka au ni mtu na akili zake anamwaga. Hasa bahati nzuri wakati na nimejificha hapa hapa kwenye si mbali ni hapa, nikaona yule mama amefungua mlango, amebeba takataka akaja kuzimwaga hapa, takataka za kawaida. Sasa nikawa naendelea na doria, akasema sitatoka kama kwenye saa 12 kama na robo hivi. Akaingia ndani ule mlango wa kufunga, mara akatoka na ndoo ya lita 10 ambayo ina mikojo Imejaa.
Imejaa.
Akachukua akaja, kuna watu wawili walipita akaenda hivi, walipopita basi akaja akaanza kumimina hapa. Sasa mimi nitoka kwa sababu kwamba nikatoka nikamkamata hapa. Nikamwambia hutatoka hapa. Kwa nini unamwaga? Tulifikiri kwamba ni vibaka, kumbe ni wewe na akili zako unamwaga. Akasema hapa basi niachie. Nikavaa nikamwambia leo sikuachii, lazima twende kwenye ofisi ya serikali za mitaa. Kwa hiyo baada ya hapo tukavutana vutana hapa, wakaja watu nikamwambia kwamba mnamuona huyu mama jinsi alivyo, wakasema kweli tumeona, kumbe hali halisi ya mkojo kwamba ni yeye anafanya hivyo. Kweli ikabidi niondoke nimuone mjumbe. Mjumbe akaja kushuhudia, akapiga taarifa serikali za mitaa. Kwa serikali za mitaa wakaandika, nimekwenda serikali za mitaa nikamuita mhusika, wakaandika barua karatasi ili kuweza kumuita pale. Hali halisi ndio ilikuwa hivyo, lakini mjumbe alikuja hapa. Alipofika hapa mjumbe akajieleza mwenyewe. Tulikuwa katika doria ili tumpate ni nani ambaye anasababisha eneo hili lote linanuka mikojo.
Kwa anamwaga eneo lote.
Anamwaga hapa. Sasa watu wote hapa ni shida, hapa pote ni shida kwa sababu mkojo ni mwingi sana. Kwa hiyo huyu dada apata hasara miezi miwili hajasuka hapa, inabidi akae pembeni kabisa, aache hata kusuka.
Wateja hawawezi.
Wateja hawezi kuja na hali ya mikojo kwa sababu ardhi imeshakunywa mikojo muda mrefu sana, miezi miwili anamwaga.
Lakini pia vile vile msikilize mwenyewe ambaye ndo anafanya biashara hapo ya kusuka wateja wake, pamoja na wateja wake ambao wanalalamika kwamba wameshindwa kabisa kuendelea kufanya biashara kutokana na tatizo hilo la harufu ya haja ndogo inakuwa kali kwa sababu ni nyingi. Afu kibanda chenyewe hakijasakafiwa, ni kibanda ambacho kiko michanga mitupu. Kwa hiyo yani akimwaga pale, kama huyo mtu anayemwaga haja ndogo akimwaga, basi ile haja ndogo inaingia hivi chini kwenye mchanga. Wasikilize wenyewe anavyoelezea huyo dada mwenyewe mwenye kibanda pamoja na wateja wake.
Nikija hapa nakuta haja ndogo imemwagwa hapa ofisini kwangu, yani harufu, huwezi hata kukaa, wateja wanakuja wanaondoka. Kwa hiyo napata shida sana, nateseka, wateja wanakuja wanaondoka, wengine wanakwambia harufu, sisi hatuwezi kukaa. Kwa hiyo mimi najikuta yani nanyanyasika. Kwa hiyo sasa baadaye nimekaa muda mtoka mwezi wa 9 hali hiyo inaendelea mpaka huu mwezi wa 10 hali hiyo inaendelea tu. Sasa baadaye nikawa nimechoka, nikasema nitafute watu wanisaidie kulinda. Kwa hivyo walivyokuja kulinda, baadaye wakaja wakamkamata siku ya leo asubuhi, wakamkamata mtuhumiwa kwamba amekutwa na ndoo anamwaga asubuhi hapa. Kwa hiyo alikuwa amemwaga ndo wakamkamata, ikachukuliwa sheria, akapelekwa mpaka serikali ya mtaa. Kwa hiyo tukaacha ndo wakawa wameendelea mbele kwa mbele huko.
Hapa wewe umekodisha?
Mimi nimewekwa tu hapa, ni eneo la serikali ambayo tumewekwa wafanyabiashara, tunafanya biashara ndogo ndogo ili kujikimu na maisha. Yeye alivyokamatwa, mtu ambaye alimkamata Alikuwa amemwambia tu kwamba mimi sijafanya chochote, mimi sijachukua nani huyo haja ndogo nikamwaga hapo, nasingiziwa. Mimi siweza kufanya hicho kitu kabisa, sijaweza kufanya chochote.
Nywele zote zilizochakaa dada, nywele.
Nyumbani kwake.
Leo tunasuka nyumbani, ukasuka nyumbani kwake.
Kama hivi tunaenda kusuka nyumbani kwako sababu ya harufu hapa.
Haya, mimi sijasuka, nafanya kazi lakini sijasuka mpaka saa hizi.
Sasa kwa nini anafanya hivyo?
Yaani nashindwa kuelewa. Yaani mama sijui, mama ni mtu mzima lakini akili sijui hana, si mchawi mimi sijui. Mama kama mwanga huyu anavyo karibia vitatu.
Kwani kwake hana choo ndani kwake?
Visa tu mtoto mdogo sikamchukulia mme mwenyewe hana, sijui anaye hatujui.
Anasema kachukuliwa mume.
Yaani sasa visa vya nini sasa visa vyote hivi? Vya nini dadangu, visa vyote hivi vya nini kwa mtoto mdogo kama mjukuu wake yule pale?
Kwani mama ni mtu mzima?
Mtu mzima ni bibi.
Ni bibi.
Yaani bibi mtu mzima. Kama sio uchawi nini? Sasa hapo ndo hatujui humo ndani kama na familia yake, kama na shangazi zake, bibi zake watajua na wenyewe.
Lakini ni mwingi.
Lakini mkojo ni cha 10 nzima, anakojoa si asubuhi, si mchana, sisi hatujui. Anafanya sisi hatuelewi kama alisaidia na bibi yake humo ndani, sina watoto na wajukuu zake, sisi hatujui. Vitatu mimi nishakuja kusuka hapa nikaingia kukojoa, viko tena vivyo vizuri tu. Lakini sijui mwenyewe. Sasa beef lao hatujui beef kamili iko wapi, yani hatujui. Lakini kwa hizi nywele kama misukule yao tunashindwa kuelewa. Anatokaleza msusi.
Mimi nimesuka nyumbani, amenisuka nyumbani.
Wa kwake.
Baada ya harufu
Kwa sababu hapa palikuwa pananuka kidogo.
Jamani. Kwa mtu anajisaidia mkawa hamumjui.
Hatumjui. Yaani unamwagwa, sio kwamba mtu anajisaidia, unamwagwa hapo.
ya Musa.
Yaani
Wengine hatujaja kusuka
Yana
tunamshangaa huyo.
muda mrefu, toka mwezi wa 9 hatuji kusuka kwa sababu ya harufu.
maajabu ya Musa.
Mnaogopa.
Sasa utakaje sehemu ambapo kunanuka mkijo?
Jamani.
Tunaona na nywele mpaka sasa hivi hazijasuka.
Kwa sasa hivi mtasuka sasa.
Pakirekebishwa tutasuka na akiwekewa sheria anachokifanya ni nini?
Apewe onyo tu kali, apewe onyo kali. Kama hivyo mama huyo hafai mambo kufanya, wewe ni mtu mzima. Awe mstaarabu, asifanye mambo kama watoto wadogo. Alafu mabifu anashapita na wakati tena kutafuta pesa.
Kwa hiyo mnahisi kwamba ni bifu labda.
Hatujui sasa mtu umfanyie hivi kumja si bifu.
Alafu mtoto mwenyewe mdogo, mdada mwenyewe
Sio mwenyewe ni mdogo.
Huyu anayesuka.
mdogo, afu yeye mtu mzima. Dada watu anajipatia riziki yake bukubuku, buku mbili, afu kamfanyia hivyo. Yaani frame yote hii hapati hela.
Jamani. Au labda anaona kama anazibwa na hichi kibanda.
Basi kama anaziba basi alafu serikali hii banda cha serikali basi aseme kibanda kitolewe na serikali. Kibanda cha serikali hivi sio cha kwake mwenyewe, ingekuwa chake ingekuwa sawa kumtoa. Kwa nini amwage peke yake hapa?
Na kwa nini amwage hapa? Angemwaga pale, angemwaga pale, angemwaga kule mbele kama anataka eneo lake linazibwa.
Yaani tuma kwa ustaarabu, kwa kweli sio mstaarabu tu jamani. Tunaomba ujumbe tu mfikie, hata sio mstaarabu.
Sikuishia hapo, nilizungumza na mjumbe wa eneo hilo ambaye naye aliitwa asubuhi hii ya leo baada ya tukio hilo kutokea. Mjumbe aliitwa kwenda kupewa taarifa kuhusiana na mwananchi wake kukutwa pale na ndoo ya lita 10 akiwa anamwaga haja ndogo.
Mimi naitwa Matata Athmani, mjumbe wa shina namba 6 mtaa wa Machimbo.
Mjumbe wa eneo gani? Aha. Kwa haya mashtaka hapo alikuwa bado hujayapata.
Sijapata leo.
Ndio leo. Ulivyofika asubuhi.
Nilipofika baada ya kuona nikagonga kamlango kale, kagonga ulifungwa, baadaye kanifungulia nikaingia ndani. Huyu bwana nikamzuia ili nipate kuongea na mwananchi. Nikamuuliza, mama, kwa nini umefanya tukio lile na wewe mtu mzima? Akanambia mimi sijafanya tukio lile. Mimi nilichomwaga pale takataka tu. Nikamwambia kama umefanya wewe, tulisave ukamwage maji pale kama ndoo 4, uchukue mchanga umwage, afu kanunue simenti kama kilo 5 ili
Basi akafika.
tumalize lia ile. Akanambia mimi sijafanya, kijana anisingizia. Basi nikamwambia twende nje. Tukaja nje tukamkuta huyo bwana, akanambia mashahidi wapo, huyu mama ndio yeye alimwaga hiyo takataka kweli kamwaga ziko hapo kwenye nguzo ya umeme. Lakini na mkojo ni yeye aliyomwaga huyo mama.
Jamani.
Basi mimi sikuwa na njia kutokana na wanazozana tu, nikamwa utaarifu uongozi wa juu.
Pamoja na hayo, nilibahatika kuzungumza na mtuhumiwa huyo dada mwenyewe ambaye ndio anadaiwa kwamba anamwaga haja ndogo hapo. Nikaenda kuzungumza naye, kiukweli alikuwa na masikitiko yake na akasema kabisa kwamba sio yeye, yeye hamwagi hizo haja ndogo. Sikilize hapo.
Mimi niko humu ndani na wajukuu zangu, sijai hata siku moja kusema labda eti lee ndani kwenye sijui vindoo kama alivyokuwa anaongea. Umeona kumekucha, kulivyokucha mi jana, tuseme juzi, yani kuamkia jana, nilienda kutafuta migomba ya ndizi, nikasema ngoja nipande huku nyuma migomba ya ndizi miwili. Panda migomba yangu vizuri. Sasa muda ulikuwa umeshafika wa usiku, nikaona nikusanye kusanye zile Taka zile, na zilikuwa sio taka kwa kweli, ni vipande vipande vya matofali. Ilivyokuwa asubuhi, nikawa nimeamsha wajukuu zangu ili wajiandae kwenda shule. Unaona? Wakawa wameamka, piga miswaki, mimi nikawa nafagia fagia, nikazoa zile takataka, nikaweka kwenye kindoo. Nikawa nimemwaga zile nani hii, tuseme hizi taka. Ningesema taka tena ndo nasema kwamba mimi nimemwaga matakataka tena, wananiambia sio vizuri. Sasa sijui nieleze vipi hapo.
Endelea tu, haina shida.
Basi sasa muda ndo nishamwaga sasa, ndo niingie sasa huku kwangu, ndo huyu baba sasa, huyu baba Jeni akatokea huku mgongoni kwangu akanivuta. Gauni nilikuwa nimevaa ile hapa asubuhi, akanivuta hivi. Sasa sikumuona alikotokea. Unajua mtu kama una nani, una wasiwasi na kitu chochote. Basi alivyovuta hivi nikamwambia, wewe vipi? Wewe ndio unamwaga? Ndio ilivyoanza. Nikamwambia mimi sijamwaga. Mimi nilikuwa naweka nani taka hizi kwenye shimo. Basi akawa ananivuta kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaishi nao vizuri tu. Yule binti yake alikuwa anawekaga na vyombo humu. Unajua mambo ya wanawake, kukatokea tokea vimaneno maneno vya hapa na pale. Nikawa nimemwambia mimi tena sitaki uweke tena vitu vyako humu. Ndio maana mimi waga nakataa mtu yeyote asiweke vitu humu, ila tu ni huyu nani mwanangu wa kike alisema mama muache tu awekage. Sababu maneno mtu umejipikia hivi unajijua mwenyewe unavyoishi.
Na maisha yako.
Unakuta maneno yako nje. Akanikuta ndo ikabidi tuanze kugombana gombana.
Kugombana.
Nikawaleta humu ndani wote, nikaja nikawaambia mara ya kwanza nikamkanya, akapiga magoti akasema mama naomba unisamee. Nikamwambia lakini usirudie tena.
Huyu msichana anayesuka sasa.
Huyu msichana anaisuka. Naona nikamwambia mimi sipendi maneno maneno. Kwanza mimi ndo maana wasipendi kutoka toka hata nje, kwa sababu mimi pale sisuki, alafu mimi umri wangu mkubwa, sio lika langu la kusema kwamba tapiga naye story, lakini unakuta maneno yanatoka kule wananiletea huku. Basi simwagagi pale dada. Simwagagi mimi mijojo. Na naweza hata nikakuonyesha choo changu kiko huku ndani, japo sio cha ndani ndani moja kwa moja, lakini sio rahisi yetu ukamwage kule. Na choo cha wapangaji kiko huku na mimi cha kwangu mimi mwenyewe kiko huku ndani. Ndivyo ilivyokuwa.
Maana wanasema ndoa lita 10 eti imejaa haja ndogo.
Ye, we dada wewe.
Jamani.
Embu kwanza unajua mtu akitaka kukufanyia jambo, na kwa sababu kulikuwa na matukio ya nyuma tumegombana gombana na mtoto wake, na sitaki hata salamu yake, mimi nilikataa. Kwa hiyo tukawa tunapishana hivyo hivyo tu, mimi nikitoka wala kwa sababu sina hata ya kusema binti ni mdogo ile wa kusema kukaa naye kuongea ongea. Nilijikatalia, sitaki hata salamu yake. Kwa sababu mambo mengi aliyokuwa ameyaongea mengine ni ya aibu, naona. Kwa sababu ndo maana mtu anaamua aweke uzio, kunakuwa na maana yake. Unajua ukijikalia humu ndani unakuta ni wewe mwenyewe na familia yako. Yaani dada, sina tabia hiyo. Unajua mtu kukitokea ugomvi, mtu mwingine anaweza akazunguka labda akafanya vile labda ili jewe matatizo baadaye. Lakini mimi yani kitendo cha kuweka ile nani nisirudie rudie tena. Unaona? Hauwezi jua binadamu hilo lita 10 nina watu wangapi humu ndani.
Mwenyewe nimeshangaa.
Alafu mamdogo nikojoe lita 10 niende basi mimi sijui nina mashetani sijui nina balaa gani.
Punda. Punda.
Nakwambia labda wewe punda mwanangu.
Maana lita 10 sio mchezo.
Si mchezo dadangu.
Hata sio kisukari tusikishi lita 10.
Njoo nikuonyesha hata mazingira tu.
Tukaona mazingira.
Umeona hii ndio nilikuwa nachimbia jana. Sasa nilipoona hivi vichangalawe changalawe ni vingi vingi, ili wakati namwagilia maji pawe na jaza ili nikamwage. Ndio yule baba alivyotokea huko nyuma.
Ndo akakuvuta.
Hata ndio nani hivi alikuwa ananivuta hivi. Sio kuniburuza kama gunia. Yaani alikuwa ananivuta hivi.
Na baba alitokea wapi huyo baba? Huyo baba.
Anasema hakumuona hata
Mimi sikumuona, mimi silikuwa na nani hivi.
Ah, yaani ukumuona, yaani yeye katokea tu ghafla.
Ehe.
Basi sawa mama nane,
Umeona? Ah, njoo basi na huku chooni muangalie. Mimi sina mazingira machafu dada. Ingia ili ni bafu huku ni choo, ngoja nifungue muangalie.
kusafi kweli.
Hamna, ngoja niangalie mdogo. Muangalie tu.
Eh, ndio watu wanaosema.
Maneno
Haya,
Ndio maana
hayo.
umeona?
Mtu ana choo chake kizuri kama hivi
nimemuuliza hapo.
Haya, hebu angalieni.
jamani.
Eh.
Jamani.
Kama hata mwenyekiti kuna kipindi alikujaga wakati wanachambua hapo.
Tena maji yapo kuzuri jamani.
Yaani dada wewe acha tu. Mimi sina mazingira. Tuzunguke na kule nyuma kwenye choo cha wapangaji zako.
Nimeona kule mazingira yako mazuri.
Huku umeenda kuangalia huko.
Huko sijafika lakini nimeona wakati napita.
Basi njoo angalia.
Kwa hiyo baba sasa mtoto ametokea.
Mimi sina mambo ya uchafu na ndio maana mimi sina huko.
Mazingira mazuri, choo kisafi jamani, kweli mtu akajisaidia kwenye ndoa lita 10 akamwaga haja ndogo pale kwenye kibanda jamani, ni walimwengu jamani.
Mbona mnafanya hivi?
Sema nitoe basi nionekane si.
Kwa hiyo na yeye kumbe unaona yeye kumbe anakojoa chumbani.
Angalieni tu mazingira. Ndio mtajua kweli mama.
Mwenzangu kuzuri, unajitahidi mama nani?
Njoo dada, njoo. Ndio maana sikuwa hata na wasiwasi.
Hata nyumbani kwako kuzuri, kusafi.
Nyumbani kusafi. Sasa hapo kwenye kipengele cha mkojo. Choo cha wapangaji. Wao ndo wanaenda hivi, mimi
Hebu tuangalie sasa
Na kwenyewe kuzuri pia.
Na huku nako nilikuwa nina mpango nako nije niwaweke marumaru na wao.
Bibi, kuna kauli moja watu wanaongeaje? Wewe yani wanaotuma hizo. Yaani wewe ulienda kwa mganga, wewe hapo bibi.
Hayo umeona?
Alafu mwanao ukamnyoa kuzufa mwambie ale. Yani hizo tuhuma na watu wanavyoongea.
Umeona dada, umeona nayo kuja, umeona?
Yani hizo tuhuma yani zipo.
Kiukweli mimi nilishangaa kwa sababu ndoo ya lita 10 je, haja ndogo, hata kama ni nyumba nzima wote mnajisaidia labda, afu mnaweka humo lita 10. Lita 10 unajua ni haja ndogo nyingi sana. Sasa sijui labda kama ilikuwa iko nusu au robo, hapo sikuambiwa, lakini kwa mujibu wa alomshika anasema kwamba alikuwa na ndoo ya lita 10 akiwa anamwaga hiyo haja ndogo, na anasema alimuona kabisa, kwa sababu hata mama mwenyewe ameshangaa kuambiwa kwamba amejisaidia lita 10, na yeye ameshangaa kwamba lita 10 hiyo imekuwaje. Maana hata kama ndoo wewe na familia yako wote mkajisaidia kwenye ndoo, mnaweza kweli mkajaza ndoo ya lita 10, sijui, lakini ila ndio hicho kinachosemwa na bwana. Uswahilini siku zote mambo hayai, vituko haviishi, hekaheka kama hivyo zinakuwa haziishi. Basi habari ndio hiyo na mambo ndio hayo. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe ili uweze kuyaona na kuyajua mengi zaidi ambayo yanatokea mitaani kwetu.